Karibu sana sana katika sehemu ya 60 mapungufu ya maisha yangu. Mimi ni DirectorOen, ukiwa ni utunzi mzuri wa Bwana Hans Maslin. Simulizi Mix Entertainment ndo waandaji wa simulizi hii na unaweza kuipata yote yote ndani ya application pendwa na ya kisasa kabisa iitwayo Simulizi Mix inayopatikana Play Store. Download, jisajili na uweze kuburudika na simulizi hii na nyingine nyingi sana sana ndani ya application hiyo. Naam. Hii ni sehemu ya 60. Katika sehemu ya 59 tuliishia pale ambapo ule mpango wa Jovita kuweza kutengeneza dawa zenye madhara kwa binadamu unafanikiwa na hata kupata tenda kuweza kutengeneza dawa za kuwaponyesha unafanikiwa pia, na ndipo Waziri David anapokea tunuku ya heshima kutoka kwa rais kupitia kampuni yake hiyo iliyoweza kutengeneza dawa. Lakini ilikuwaje? Tunaendelea. Kama ilivyokuzama na kuchomoza kwa jua ni mwanzo wa kubadilika kwa siku, hivyo siku zilizidi kusonga mbele. Jimmy taratibu alianza kuachia kuifuatilia kesi ile ya mauaji ya mpenzi wake mara baada ya kila aliyemshuku kuhusika na mauaji hayo. Anapoanza kufuatilia tu basi anapoteza maisha. Alianza kwa kijana yule aliyemtambua simu yake kuhusika kwenye tukio la mauaji, alielekezwa mtandaoni kuwa anapatikana Morogoro. Aliweka mitego yote ya kuweza kumpata, lakini dakika za mwisho alimuona akiwa ameuawa kwa kupigwa risasi ndani ya jengo lililotulia kwa ukimya. Hata hivyo, kipindi akiushangaa mwili wa mtu huyo uliopigwa risasi, ghafla akashtukia akivurumishiwa risasi. Akajaribu kukimbia na kujiokoa. Muuaji yule bado aliendelea kumfukuzia Jimmy kwa lengo la kumuondoa katika dunia. Akakimbilia juu ya jengo hilo ambapo kulikuwa na ghorofa la wazi. Muuaji naye bado alikuwa akimfuata na kufika huko. Jimmy tena hakuwa na ujanja, akabaki akimtazama kijana yule aliyemwekea telo. Bahati ilikuwa upande wake Jimmy, kwani risasi za bastola za kijana yule muuaji ziliisha. Hapo ndipo ngumi kavukavu zikaanza. Jimmy akafanikisha kumdhibiti kijana huyo. Niambie, nani aliyekutuma kuyafanya haya? Jimmy akahoji kwa ghadhabu huku akimshindilia ngumi za tumboni kijana huyo sambamba na kumtia kabari moja ya shingo kutokea kwa nyuma. Siwezi kusema. Kijana huyo aliye na mwili wa kimazoezi ambao haukuweza kufua dafu kwenye mwili mwembamba wa Jimmy akazungumza kwa dharau. Jimmy akaendelea kumtia dozi. Mimi sijui lolote, lakini Dr. Isaac ukimfuata atakueleza kila kitu. Kijana huyo alizungumza huku akijikooza kutokana na kukabwa kweli kweli. Dr. Isaac ndo nani? Jimmy akahoji huku akiendelea kumpa kibanda. Lakini kabla hajauliza lolote, risasi kadhaa zikapigwa kuelekea upande wao. Jimmy akamwachia kijana yule na kukimbia mafichoni. Ndipo akashuhudia risasi kadhaa zikitua katika mwili wa kijana yule hadi pale alipodondoka chini kama mzigo. Bastola zilielekezwa upande aliopo Jimmy. Zilitoka risasi mbili tu, zote zikamkosa Jimmy kabla ya risasi ndani ya bastola hiyo kuisha. Jimmy aliona huo ndo wakati muafaka wa kumkamata kijana huyo na kumhoji lengo la kufanya yote hayo. Ila bahati haikuwa kwake tena, kwani kijana yule alijirusha kutoka juu kwenye ghorofa hiyo kuelekea chini kwenye umbali wa ghorofa 5. Jimmy alifika hapo bila kuzuia lolote. Akachungulia chini, aliweza kuona mwili wa kijana ule umeshalala barabarani ukizungukwa na damu. Jimmy akashuka haraka juu huko na kuanza kuelekea chini ulipodondoka mwili ule. Alifanikiwa kushuka chini, tayari watu lukuki walikuwa wameshajaa kuushangaa mwili huo uliopasuka vibaya. Muda mfupi polisi wakafika eneo hilo na kuanza kupima. Wakachora michoro kufuatisha maiti hiyo kabla hawajaibeba maiti hiyo na kuingiza kwenye gari yao kwa safari ya kuelekea mochwari. Jimmy akaondoka eneo hilo. Siku ilipita bado Jimmy akifanya upelelezi wake juu ya jina alilotajiwa na kijana yule Dr. Isaac. Akiwa katika upelelezi huo aliweza kupokea taarifa kutoka mtandaoni zilizokuwa zikisema mkemia mkuu wa serikali akutwa akiwa amekufa ofisini mwake Muhimbili. Alivutiwa na taarifa hiyo. Wazo la kutaka kumfahamu mkemia huyo ndio likasababisha aweze kuipitia kwa kina taarifa hiyo. Lakini alishangazwa baada ya kukutana na jina la mkemia huyo kuwa ndio huyo Dr. Isaac. Alijaribu kupitia mara kadhaa na kurudia pale palipoandikwa jina la marehemu huyo, lakini jina la Dr. Isaac Halikuweza kubadilika. Kumbe mkemia mkuu alikuwa akifanya kazi na Vicky ndio Dr. Isaac. Ndio Dr. Isaac nilielezwa. Itakuwa kuna siri hapa. Kama umeme akachomoka ofisini alipokuwa akiendelea na shughuli zake mara baada ya mawazo hayo kupita kwenye kichwa chake. Akakodi pikipiki na kumwamuru ampeleke hospitalini Muhimbili. Bila kupoteza muda, safari ikaanza. Muda mchache baadaye alikuwa nje ya ofisi hiyo. Alishuhudia madaktari wengine wakiwa katika huzuni. Akazipiga hatua kumwelekea daktari mmoja kati ya wengi walio na huzuni. Samahani, naitwa Inspector Jimmy. Jimmy akajitambulisha huku akionyesha kitambulisho chake kwa daktari huyo. Baada ya utambulisho huo, akamwomba asogee pembeni kwa ajili ya mahojiano. Akatii. Ukasimama pembeni kwenye utulivu kidogo. Unamfahamu vipi Dr. Isaac? Akaanza na upelelezi wake. Ah, naomba sana. Alikuwa ni daktari aliyejitoa sana kwa ajili ya nchi yake. Nashindwa kueleza, lakini ni daktari aliyejitoa mno, mwenye upendo kwa watu wote. Alikuwa akishughulika na nini hapa? Alikuwa ndiye mkemia mkuu, yaani mwenye idhini ya kuruhusu au kutoruhusu dawa fulani kutumika kwa binadamu. Alikuwa akifanya kazi na nani? Tangu afariki msaidizi wake mwanadada Victoria, basi mpaka sasa hakuna mwingine. Na kifo chake kimesababishwa na nini? Sijajua afande, ila alikutwa akiwa amekufa. Na uchunguzi wa kitabibu unaonyesha amefariki kwa msongo wa mawazo. Majibu hayo yalimtosheleza kabisa kufikiri kuwa nyuma ya mauaji hayo kuna mtu mkubwa sana anahusika. Kufa kwa watu hao muhimu kwa msaada wa kesi hiyo kulimwaminisha kwa asilimia zote hayo aliyokuwa akiyafikiri. Hakuona tena umuhimu wa kuendelea kufuatilia kesi hiyo yenye mafumbo. Akaamua kuachana nayo, akaendelea na majukumu mengine. Alhamisi tulivu kwa masaa ya Afrika Mashariki yakisomeka saa 9 alasiri, Jimmy alionekana maeneo ya hoteli iliyo karibu kabisa na ufukwe wa bahari akipata kinywaji sambamba na kupunga upepo. Akiwa ametulia akipata burudani hizo sambamba na kuinamisha uso wake kwenye simu yake ya mkononi akiperuzi, mara alishtuliwa na sauti laini iliyokuwa ikimsalimia.
Are you all my personal dream?
Huo ni mwisho wa sehemu ya 60. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 61 kuweza kujua sauti laini hiyo ni ya nani.
Kama sasa ndio hana hata huruma na watu sikiliza.
Eh? Sasa
Hana hata huruma na watu wanaosikiliza.
wakati hata sakafu
Hiyo sauti laini ilikuwa ni ya nani, ipoje?
hapo hakuna mamiki wako. Sauti laini swali ni nani? Sasa shauri bwana. Eti ana huruma na wanaosikiliza.
Kazi kweli kweli. Ngoja niishie tu hapo hapo.